Umetupa neema hii ya kuweza kushiriki ibada pamoja na wenzetu hawa. Mungu mtakatifu, tunatambua kwamba ni kwa neema tu, sio kwamba tumestahili e Bwana, na wala sio kwamba wao walichagua kuwa huku, ila ni Mungu. Lipo kusudi la wao kuwepo katika mazingira haya, na lipo kusudi la wewe Mungu kutuleta katika mazingira haya e Bwana. Lipo kusudi ambalo umeliweka ndani ya mioyo ya watumishi wako wanakwaya ya upendo. Lipo kusudi e Mungu ambalo umelikusudia kwa ajili ya uwepo wa kila mmoja wetu mahali hapa. Mungu mtakatifu, ni wakati mzuri ambao umepata kibali kwako, watoto wako tuko tayari kuisikia sauti yako. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja wetu. Nami ambaye nimesimama mbele ya mkutano huu ni kama bomba tu la kusafirishia, ninaomba useme na mkutano huu Yesu mwenyewe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kiwa kuna yeyote ameingiwa akiwa na shida yoyote, tunaomba Yesu Kristo ufanyike majibu chanya kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kumhudumia. Walio wagonjwa ukawaponye, wenye changamoto mbalimbali Yesu ukawahudumie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ya Mungu, sikia kuomba kwetu. Amen. Kanisa tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa neema na kibali tena leo kuwepo hapa. Lakini tunatambua kwamba ni mwanzo tu. Mungu atatupa neema hata wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ambayo tumeisoma ni mistari ambayo kimsingi ina wazo la wiki linasema tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu. Wazo la wiki linasema tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu. Naomba wote tuseme 1, 2, 3.
Tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu.
Tena
tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu.
Asante sana. Tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu. Na ule mstari wetu wa kidayosisi, wa moyo wa kidayosisi wenyewe ule tuseme pia, si tunakumbuka wapendwa? 1, 2, 3.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia.
Asante, hatujasema kwa sauti, tusimame. 1, 2, 3.
Mjue sana Mungu
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Amen. Kanisa tukae. Tumtazame Bwana Yesu aliye tumaini letu. Katika mistari hii tunakutana na watu ambao walikuwa wanahitaji, ni wahitaji, watu ambao walikuwa na changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zinatokana na ugonjwa, wengine changamoto zinazotokana na uvilema, lakini pia wengine walikuwa na changamoto mbalimbali tofauti tofauti. Wapendwa, tunaposema imani, imani itendayo kazi inaleta ushindi. Nimeipa kichwa hiki hii mistari, imani itendayo kazi inaleta ushindi. Imani itendayo kazi inaleta ushindi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani. Hata hapa tumefika kwa imani. Ibrahimu aliitwa na Mungu aende mahali asiko kujua kwa imani. Asilimia kubwa hata sisi hapa tulikuwa hatupajui. Tulipoambiwa jamaa tunaenda Weru, kwa imani tukanyanyuka, tukasafiri, tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumechukua tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo alipofika Yerusalemu kutoka Galilaya kwa ajili ya sikukuu Ya dini ya Kiyahudi. Wakati huo alitembelea birika ambalo palikuwa na walemavu wengi, palikuwepo na wasioona ambao ni vipofu, ambao walitegemea kwa uwepo wa Yesu Kristo, walitegemea kwa uwepo wa lile birika waweze kupona. Waliliamini sana, waliamini sana kwamba watakapoingia kwenye lile birika watapona. Lakini changamoto ambayo ilitokea kwamba wengine walikuwa hawawezi kuinuka wajitose mle kwenye birika. Ilikuwa lazima mtu amnyanyue ili amdumbukize mle kwenye birika. Na mmojawapo alimwomba Yesu amsaidie, na bila shaka yamkini pengine hakujua kama anamwomba Yesu. Akafika paka anaomba msaada. Kulikuwa na makutano mengi. Kwa wakati mwingine anaweza kuwa pengine alikuwa hafahamu kwamba ndiye Yesu. Anasema ndugu, sawa tu na mimi nimefika, kwa mfano nimefika, anasema ndugu, naomba tafadhali unisaidie kitu fulani. Lakini simfahamu kwamba ni nani. Kwa bila shaka hata huyu mwenzetu ilikuwa hivyo kwamba anaomba msaada kwa mtu yeyote ambaye hayuko mbele yake. Lakini kumbe anaomba msaada kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naomba unisaidie kuingia katika birika. Bwana Yesu aliitikia, alimtazama yule mtu akaona kweli hawezi, yuko serious. Yule mtu alipata neema ya kupona pale pale hata bila ya kuingia kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hayo, siku hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Jitwike godoro lako uende. Yaani haikuchukua muda. Alitendewa muujiza wa haraka haraka. Pale pale. Anaposema naomba nisaidie, niingie birikani, mimi sina msaada. Kila ninapotaka kuingia nakuta mtu tayari mwingine amenitangulia. Na ile ilikuwa anayeingia wa kwanza ndiye anayepona. Sasa yule mtu akawa anatamani angeingia wa kwanza ili apone. Ana kila anapojaribu kuingia anakuta mtu mwingine amemtangulia. Ilimpa changamoto sana, lakini bado alikuwa na imani. Hata kitendo cha kumwambia Yesu bado aliamini. Alikuwa na imani kwamba huyu mtu atakaponiingiza kwenye lile birika nitapona. Kumbe anamwambia mtenda miujiza mkuu Yesu mwenyewe. Yesu alipomuona anamwambia jitwike godoro lako uende. Akapona mtu ambaye alikuwa amelala tu, ameletwa amelala, amelala, ameletwa kwenye godoro amelala. Yuko pale. Yesu anamwambia jitwike. Manake aliinuka akajitwika godoro akatembea, mtu ambaye alikuwa hawezi. Ni muujiza ambao ulitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sipati picha hivi, ingekuwa imekukuta wewe hiyo changamoto afu ukaambiwa jitwike godoro uende, ghafla unatembea umekuwa mzima, unaweza ukajisikia, ungejisikiaje? Eti ungejisikiaje ungekuwa kama wewe? Ungejisikia vizuri eti? Kwa hiyo jamani, Mungu alitenda muujiza wakati huo huo. Hapo tunaona maajabu makubwa ya Yesu Kristo. Pamoja na hayo, sasa wapo wale viongozi wa dini, washika dini, washika Sabato. Wakasema, kwa nini umefanya jambo hili siku ya Sabato? Walikasirika. Ukisoma mistari ile inayofuata, walikasirika viongozi wa dini, haijawahi tokea. Wakasema wale viongozi wa Kiyahudi wakasema, unafanyaje mambo haya siku ya Sabato? Yesu mwenyewe akajibu kwa ujasiri. Akasema Mungu anatutunza, anahudumia mimea, mimea inakuwa kila siku. Mimea inakuwa kila siku na mwanadamu tunapumua kila siku. Anasema na mwanadamu anapumua kila siku. Kama Mungu angesema apumzike, apumzike tusipumue ingekuwaje? Kwa Yesu naye alijibu kwa ujasiri, akawajibu kwa uhakika. Akasema, kwa hiyo mimi nimetenda kazi ya Baba aliyonituma. Waliposikia kwamba amesema anatenda kazi ya Baba, amesema Mungu ni baba yake, wakaongeza zaidi kumkasirikia. Baadaye anawaambia mimi na Baba ni wamoja, ni kitu kimoja, ni nafsi tu zimegawanyika, lakini ni wamoja. Kwa mimi nimetenda mapenzi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Akawajibu kwa ujasiri kwamba nimetenda kazi ya Mungu Baba aliyenituma, nimetenda kazi ya Baba. Kwa hiyo amefanya Mungu.
Wakabaki wanashangaa, lakini mambo makubwa yametendeka. Kimsingi wapendwa, Mungu ndiye anayefanya vitu vyote ulimwenguni vihifadhiwe. Na ndio maana hata majibu yake Yesu bado miongoni mwa majibu alisema Mungu ndiye anayesababisha jua litue. Jua halijawahi kusema kwa sababu ni siku ya Sabato jua lisichomoke au wala kutua lisitue kwa sababu ni siku ya Sabato. Hakuna, haijawahi kutokea. Na wala mvua kwamba isinyeshe kwa sababu ni siku ya Sabato. Hamna, haijawahi kutokea. Ni kazi ya Mungu inaendelea siku zote. Lakini pia kwamba nyasi zisikue kwa sababu ni siku ya Sabato, haijawahi kutokea. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwamba mimi sivunji sheria, mimi nimetenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kazi ya Mungu haihitaji wakati, haihitaji nyakati. Usio ukasema ngoja sasa hii katika hili hapa, hii huduma hii nisiifanye, au labda pengine sio nikamtafute mtu fulani, au unaweza ukawa umekutana na mtu pengine anaumwa, ukasema ngoja sasa nikatafute sijui nani. Hebu simama, fanya kwa imani, mambo yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabisa kabisa, Mungu anamsikia mtu yeyote alimradi unafanya kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusisubiri kwamba tusisubiri pengine sijui nikatafute timu ya maombi. Wewe mwenyewe ni muombaji. Biblia haijasema kwamba timu ya maombi peke yake ndio wao wanafanya. Inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja ana wajibu, anapaswa kuwajibika kwa Mungu aliyemuumba. Yesu alitizama yule mtu kwamba ameteseka kwa muda wa miaka 38. Ni kipindi kirefu wapendwa, ni umri wa mtu mzima, umri wa mtu mzima ambaye kama anajaliwa na watoto ana watoto kabisa. Kama anajaliwa na wajukuu unaweza ukashangaa anapata hata na wajukuu. Au ni mtu ambaye kwa kweli aliishi katika hali hiyo akiwa na aliishi katika nyakati ngumu, aliishi kwenye kipindi kigumu cha mateso miaka hiyo. Ndio maana Yesu alimuonea huruma akamponya kwa haraka. Wapendwa, kama kanisa kuna nyakati ngumu ambazo tunapitia, kuna vipindi vigumu ambavyo tunapitia. Kila mmoja ana wakati mgumu ambao anapitia. Kila mmoja ana yamkini una changamoto ambayo unapitia. Na hapa tungesema kila mmoja ajieleze changamoto yake, pengine tungebaki tunashangaana. Lakini Mungu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini changamoto nyingine hata rafiki yako mwingine hujawahi kumweleza, ila Mungu anajua. Umemweleza Mungu kwa imani. Amini kwamba hiyo iko siku Mungu atakutendea muujiza. Huyu mtu hakujua kama ile siku atafanikiwa, lakini neema ya Mungu ilishuka wakati ule. Yesu ametenda muujiza kwa yule mtu. Kwa hata haijalishi umekutana na changamoto ipi, haijalishi umekutana na jaribu la namna gani, bado Mungu yuko pamoja na wewe wakati wowote. Endelea kumtumaini. Tumtumaini Bwana aliyetumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutumaini, usiogope. Haijalishi. Wakati mwingine inawezekana pengine umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, unatembea lakini unaumwa. Au wakati mwingine pengine changamoto ya ndoa inakusumbua muda mrefu, inakusumbua, huelewi kwamba itakuwaje. Endelea kukazana kuomba. Au wakati mwingine unaweza kukuta mambo ya uchumi hayakai sawa, au mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Unaweza kukuta hili halijakaa sawa, hili pale ningekaa hivi, ningekaa hivi. Wakati mwingine haya haujakaa sawa, watoto wamekuwa ni changamoto, wanakusumbua, wanasababisha changamoto mbalimbali ambazo hukutarajia. Unafikiri lingekuwa hivi, unakuta mambo yako hayakai sawa. Hebu usikate tamaa, usichukue hatua ya kufanya maamuzi magumu. Ng'ang'ana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na Yesu. Yesu ana majibu. Yesu ana majibu chanya. Muujiza wako bado kidogo utaupokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usichoke wala usikate tamaa. Kwa Mungu hakuna jambo lililo gumu asiloliweza. Hakuna.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Nani alijua kwamba yule ndugu ambaye ameteseka kwa miaka 38 kwamba siku hiyo anaweza akapata kupona? Lakini Yesu alifanya vile kutufundisha kuwa na imani kwamba hata kama jambo limekutesa kwa muda mrefu, usikate tamaa katika kuomba. Wengine wamekata tamaa walipoona mambo hayawezekani, ndio wameenda kuhangaika huko, wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji huko wakaaguliwe. Wengine wamekimbilia kwa sijui wanaita mitume na manabii huko, wengine wamekimbilia huko, wamekutana na changamoto nyingi, wamekutana na mateso, wameongezewa matatizo chungu. Yaani yamejaa, matatizo yamejaa. Yamejaa wakati walikuwa wanategemea kwamba yangekuwa yameisha au yangepungua, lakini wameongezewa mengine. Jamani, hao hawana majibu. Majibu yapo kwa Yesu. Kwa Yesu ndiko salama yetu. Kwa Yesu ndiko kimbilio letu. Kwa Yesu ndiko kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliyabeba madhaifu yetu juu ya msalaba, akabeba dhambi zetu juu ya msalaba, akabeba magonjwa yetu yote msalabani. Sisi kazi yetu ni kuendelea kumkumbusha Yesu kwamba Yesu, wewe ulisema tukuombe, ulisema niombe nitapokea. Ninakuomba Mungu nikiamini kwamba nitapokea muujiza wangu kwa jina lako. Ninaomba. Yesu anasema mnikumbushe. Mnikumbushe tuhojiane. Una lolote nikumbushe. Hata haya, unaweza ukawa umepika kiteleko, hata umepika chochote au maharage au sijui nini, huwa tunachochea. Unachochea ili yaive. Ndivyo ambavyo hata muombaji unapaswa kuendelea kuchochea. Endelea kukumbusha lile ambalo umemwomba Mungu, haijalishi ni kwa muda gani umeomba. Endelea kumkumbusha Mungu ili Mungu akusaidie. Ifike wakati Bwana atakuhudumia. Yule kadhi dhalimu aliendelea kumsumbua sumbua yule mama mjane, aliendelea kumsumbua sumbua kadhi dhalimu kwa sababu alikuwa hamtendei haki, lakini alimsumbua sumbua kwa kadri alivyomsumbua sumbua, akasema huyu mwanamke atanichosha daima, atanichosha kwa kunijia daima. Sasa nitamsaidia ili asinichoshe, asiendelee kunichosha. Akamhudumia. Neno la Mungu linasema, na Mungu je, hatawapatia haki yake watoto wake upesi wanaomlilia mchana na usiku? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutujibu, yuko tayari kutusikia. Hata yamkini pengine tunawaza kwamba itakuwaje, tunatamani tungekuwa na jengo hata hapa, jengo zuri la kuabudia. Mungu ni mwaminifu, tuendelee kuomba Mungu pamoja na kutenda, lakini tuendelee kumwomba Mungu, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Katika somo hili bado kuna mambo ya msingi ambayo tunajifunza. Pamoja na hayo bado tunakumbushwa kuwa watu wa toba. Tunakumbushwa kuwa watu wa toba. Unakumbuka ni wapi ulipoangukia kisha utubu. Moyo uliopondeka, moyo safi, moyo ambao unashuka na kunyenyekea mbele za Mungu. Mtu wa namna hiyo wa kujishusha na kunyenyekea mbele za Mungu ndiye huyo hata akiomba anaweza akapokea majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mliopata neema ya kushiriki seli, tulioshiriki seli jana, kuna ule mstari ulikuwa unasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo tukiendelea kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu ana uwezo wa kutujibu. Unyenyekevu ni pamoja na kutubu dhambi. Kukumbuka wapi ulipoangukia, ukatubu dhambi na kuziacha. Ni pamoja na hayo mambo. Unanyenyekea mbele za Mungu, ukitambua kwamba wewe ni mkosaji. Mungu anakusamehe na anakupa majibu chanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa tushuke na kunyenyekea mbele za Mungu kwa kuomba toba na rehema mbele za Mungu kila siku. Lakini pia jambo lingine, tunakumbushwa kutokukata tamaa tunapokutana na changamoto au majaribu katika maisha ya Ukristo, na hali tukijua kwamba ratiba ya kuhudumiwa au ya kutendewa muujiza iko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Jambo lingine, Yesu anafanya njia pasipo na njia. Yesu anafanya njia pasipo na njia. Na mfano hata yule Yule mwanamke, yule mgonjwa alifanyiwa njia pasipo na njia. Lakini pia wana wa Israeli walifanyiwa njia pasipo na njia. Wanaikuta bahari hiyo hapo inaonekana, bahari hiyo hapo wanavukaje? Na maadui nyuma wanakuja, wanakimbia, wanawakimbilia, wanawafuata. Lakini Mungu akawafanyia muujiza wa pakavu kuonekana, wakavuka. Walipovuka wamefika ng'ambo, Mungu anayakusanya tena yale maji, na alipowaona maadui wameingia, wanawafuatia, akakusanya yale maji, akaruhusu maadui wakaondoka pamoja na maji. Kwa hiyo Mungu anafanya njia pasipo na njia, haijalishi nini sababu ya tatizo hiyo, wewe isikusumbue. Wewe mweleze Mungu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anafanya njia pasipo na njia. Lakini pia jambo lingine tunakumbushwa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana tukiomba kwa imani. Tuombe kwa imani pasipo kuchoka. Tuombe kwa imani bila kutetereka. Na tukiomba kwa imani Mungu atatusikia. Jambo lingine, tuwasaidie na kuwaonea huruma ambao hawawezi. Kuna watu ambao hawawezi kuinuka wenyewe, hawawezi kusimama wenyewe. Hebu tuwaonee huruma, tuwasaidie. Tuwasaidie. Ukiona mwenzako anahitaji msaada, msaidie. Umeona mwenzako pengine hana chakula, au pengine ana tatizo hawezi kabisa, wewe msaidie. Ukimsaidia Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza akasahau kwamba umemsaidia, na wala anaweza asikuenzi enzi kwamba umemsaidia, lakini Mungu, wewe fanya kama vile unafanya kwa Mungu. Mungu anatambua ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ukipongezwa ukasifiwa sana na wanadamu, sifa zinaweza utukufu unaweza ukajikuta bahati mbaya unapokea utukufu, utukufu ambao hautakiwi wewe kupokea wala kugusa. Hata kama umetenda mambo mazuri, mambo mema, usijitwalie utukufu, mpe Mungu utukufu, lakini ukatende, Mungu atakukumbuka na baada ya maisha haya utaurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Na hata nyakati ya leo tunapokea ushirika mtakatifu, mwili na damu ya Yesu Kristo. Hilo tatizo ulilonalo, hiyo changamoto ulionayo, unapokuja kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo, hebu semea ukiwa umekaa huko kwenye kiti kabla hujaja hapa, endelea kulisemea hilo tatizo ulilonalo, changamoto ulionayo. Sema, kutokana na changamoto hii ninakwenda nikashiriki na mwili na damu ya Yesu Kristo ili nipate uponyaji. Wengine kwa kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo walipata uponyaji. Na Biblia inasema asiyeshiriki mwili na damu yangu hana ushirika na mimi. Kwa hiyo tuendelee kuwa na ushirika na Yesu. Tushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kwa imani, tutapata majibu chanya, tutapata uponyaji, tutapata kusimama tena, tutapata kusonga mbele. Hata yale yanayokusumbua Mungu atayabeba. Ile ukiamini kwamba ni mwili kweli na damu kweli ya Yesu Kristo vinavyoingia ndani mwako, vikafanye jambo jipya, vikafanye mabadiliko, vikafanye marekebisho kwenye viungo vyote vya mwili. Haijalishi vimepata changamoto ipi, Mungu akafanye kupitia mwili na damu yake ambavyo unakwenda kushiriki leo. Shiriki kwa imani, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.